Mtoro TV.
An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, Abu Huraira anasema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Allah, innakum fi zamanin, hakika nyinyi mpo katika kipindi, man taraka minkum ashara ma umira bihi halaka, atakayeacha mambo makumi ambayo mlioamrishwa wataangamia. Thumma yati ala zamanin man amila minhum biashar, akayataja. Kwanza katika mambo Mtume aliyataja, tatfifu lkaili wal mizan, miongoni mwa alama za Kiyama ni kupunja katika vipimo, katika mizani. Ipo haipo? Jambo lingine, dayau haqullahi fil amwal, kupotea haki ya Mwenyezi Mungu katika mali. Hili lipo tayari. Jambo lingine, allabu bil maisir, itafikia kipindi watu watacheza kamari, kubeti, betting sports. Alafu kuna kutabiri, kuna mkeka wa buku na kuna mkeka wa jero. Unajua mkeka? Mtoto wa Magomeni rafiki yangu, huwezi kujua mkeka? Kabambula, unajua mkeka? Eti mkeka shekhe, unajua? Hujui? Mr. Cameraman, si unajua mkeka? Si unajua mkeka? Hatari. Mkeka. Kuna mkeka wa Chelsea na mkeka wa Liverpool. Au kuna mkeka wa Simba na Yanga, watu wanatabiri. Anatabiri, anakula alafu analiwa. Hii ni kamari. Kuna kubeti. Kuna haya majumba ya nini yamewekwa nini yanaitwa naam? Naam? Inaitwaje? Kuna sehemu ambazo imepangishwa maframe mpaka Magomeni, Kariakoo, maeneo mbalimbali. Utawakuta watoto wamejazana mle ndani. Ile ni kamari. Haifai Muislamu kukodisha. Ile ni kamari ndugu zangu. Na unapocheza kamari ni sawasawa na wewe kuchezea damu ya nguruwe. Dhambi ya kamari. Halafu kuna mchezo wa draft na dhunna. Na raha ya kucheza draft lazima umle mwenzio. Sasa pale watu huwa wanalana, siku nyingine huwa wanapita naambia jamani nani kaliwa? Sema hajaliwa mtu hapo. Kwa sababu draft, dhunna, pool, alafu sijui ndio hiyo keram, ni aina ya michezo ya kamari. Na asili ya hii michezo imetokea Furs kwa mfalme Kisra. Kwa mfalme Kisra, lile baraza lake la mawaziri walipokuwa wanakaa pale Ikulu, baada ya kuwa wameshamaliza mambo yao majukumu, katika kuburudishana wanakuwa wanacheza karata. Na kuna karata ni aina ya kamari. Maanake kuna mzungu wa pili na mzungu wa tatu na mzungu wa nne. Alafu kwenye karata watu wao wanaoana, eti mnasemaje? Ni kweli si kweli? Hivi ukimwambia mwanaume mwenzio na kuoa inakuwaje? Moto unawaka au waki? Mwanaume afurahie kuolewa. Na katika pale mtu anapokuwa na turufu katika ile timu ya wacheza karata, huwa anamjulisha mwenzake kwenye timu. Katika wana namna ya kujulishana, anambia staili za utongozaji hizi, au nasingizia? Alafu mwingine anampigia jicho hivi, Yani anamrembulia macho mwanaume mwenzie. Hii yote ni michezo ambayo ukweli haifai. Kuna jackpot, si ndio? Jackpot ni kamari, ni kamari. Kwa hiyo ni kamari, kamari ni haramu katika madhambi makubwa, kamari. Ndio maana ukirejea kitabu cha Sheikh Ahmad bin Uthman Al-Qaymazi, Imamu Dhahabi rahimahullah, ana kitabu chake kinachoitwa Al-Kabair, ameorodhesha madhambi makubwa yanafika 76 nadhani. Madhambi makubwa nadhani yanafika 76. Katika hayo imo kamari. Miongoni mwao ni kuacha kusali, kula mchana wa Ramadhani, kuasi wazazi wawili, kuwatukana baba na mama. Unamtukanaje baba na mama? Unamtukana baba yake huyu au mama yake huyu, naye anamtukana baba yako. Hayo ni katika madhambi. Nenda Kariakoo, nenda Manzese, nenda Tandale, nenda Tandika, nenda kwenye vituo vya bodaboda au nini. Watu wakigombana, anatukanwa mama, anatukanwa baba. Lakini baba hapana, mama anatukanwa kwa 100%. Tangu jua linachomoza mpaka linazama, mpaka usiku mama anatukanwa. Kosa nini? Sasa mtu anatukaniwa mama yake na anamtukana mama au yule aliyemtukania mama yake. Unakuwa ndio umemtukana mama na unakuwa ndio umemtukana baba, dhambi zinakuwa juu yako. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni madhambi. Katika madhambi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, subhanallah, ni alama za kiyama. Mtume akasema tashabbuhu rijal bin nisa wa tashabbuhu nisa birrijal, wanamume watajifananisha na wanawake na wanawake watajifananisha na wanamume. Mna habari kuna vile vilemba vinakuwa vyekundu vyekundu vile, zile kutura nyekundu nyekundu. Akina mama hivi sasa wanashona madera, mna habari? Wanashona madera. Wanamume wanajifananisha na wanawake. Hivi mwanamume anapovaa, anapotoga sikio, huyu ni dem sio dem? Na dem tena shosti huyo. Anaitwa shosti. Naomba ile washikaji waangalie kwenye mtandao. Najua watamaindi sana mwanangu, acha wamaindi tu. Lakini ni haramu mwanamume kujifananisha na mwanamke. Mtoto wa kiume anatoga pua, anavaa kipini, kipini kwenye pua. Mtoto linaliwa hili. Tena papai limekuwa njano, afu ndani jekundu liko wazi. Ni haramu. Alafu mtoto wa kiume ananyoa huku kote kwa, alafu hapa anaacha nywele zinasimama namna hii kama mganga wa kienyeji. Hii ni haramu, haifai. Sasa hii wanawake wanajifananisha na wanaume hivi sasa. Waangalieni wanawake hivi sasa. Ni haramu. Na jana mnakumbuka tumesoma hadithi, Mtume amesema siku ya Kiyama ataulizwa kila mtu, mwili wako umeutumia namna gani? Lakini kuna mtu anatoka hapa na kwenda nchi za nje kwenda kupigwa sindano, almuhimu tu chogo livimbe huko, chogo la haria linavimba huko basi. Leo nilikuwa nimekaa pahala fulani na kunywa chai, akapita binti mmoja, kijana mmoja alikuwa amekaa katika wale, akaambia la, wanaume yani mpaka tunafika mbinguni tushachoka, tumepigwa sana kwa staili hii, tutachelewa kuingia kufika mbinguni. Nikamwambia ondoka hapa. Na wanawake wameshajua hilo kwamba tatizo letu ni kuwa na mabegi huku nyuma. Na wanawake wameshagundua kwamba wanamume tunapenda nywele, na ndio maana wanavaa mkonge kutoka Kabuku. Sasa hebu chukua nywele kama hizi zangu za muhina, majani ya muhina, eti na mimi nataka niwe na nywele za Kiarabu. Nikikaa kidogo hivi, astaghfirullah alazim.
Je, Umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako. Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba +2557155249646 ama +255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.